Chini hapo akaendelea akasema la yanala Allah, hazimfikii Allah. La yanala Allah, hazimfikii. Ukisikia la yanala maana la yasil. Wanazoona wafasiri hapo maana la yasil, la yasila, la yasila, hazimfikii nani? Allah jalla wa ala. Ukisikia la yanala maanake hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala. Nini hazimfikii? Luhumuha wala dimauha, nyama. Leo ukichinja kichinjo chako kwa ajili ya mbuyu au mzimu au tambiko, fahamu kwamba nyama zake zile hazifanyaje? Hazimfikii Allah chochote kile. Wala dimauha, wala ni wala damu ambazo mnazimwaga. Wao tumechinja mbuzi 20, tumechinja ngamia 100, tumechinja ngamia 50. Anasema haya hayamfikii Allah kwa chochote kile, maana hutopata kitu kwa kile unachokifanya. Kisha akatupa njia hapa ili sasa zimfikie Allah tufanyeje? Walakin yanaluhu taqwa minkum, isipokuwa Allah kumbe kinamfikia yeye nini? Uchaji. Kwamba mmefanya kwa ajili ya nini? Maanake maurida bihi wajhullah, kile ambacho mmekifanya kutarajia nini? Radhi za kwa maana amechinja kumbe kwa ajili ya udhiya, kachinja kwamba kapata mtoto wa kiume, kachinja mbuzi hizo mbili. Hiki ambacho kinamfanyaje Allah? Umeona mahali shahidi hapo. Katoa kumbe kwanza kawaponda wale ambao wenye kuchinja kwa ajili ya mizimu, au anaenda katika mashehe zao kule na mbuzi, anaenda pale anachinja katika kaburi pale. Kuna baadhi ya mashehe pia wanachukua mbuzi kama sadaka eti. Anaenda kaburini, anaenda kuchinja, anaenda kutoa sadaka. Kadhalika watu wa mizimu, watu wa mapango, watu wa kuabudia miti, miegea, si misufi, si nini hiyo, mibuyu, matambiko hayo. Anasema hao wote wanaofanya hivyo, zile nyama za wale wanyama wala zile damu hazimfikii nani? Maana hamna thawabu hapo unaoipata. Kisha akatoa njia madhubuti, nini wafanye? Walakin yanaluhu taqwa minkum, ay yasilu ila Allahi attaqwa. Kinachomfikia Allah ni nini? Sha ni uchaji. Kwa maana umechinja kwa ajili ya nani? Umekusudia nini katika kuchinja kwako? Waqala ta'ala, na kisha akasema Allah.